Karibuni sana KiswahiliRahisi. Watu huenda kupata usaidizi wa kisheria katika kituo cha polisi, na polisi ndio hutoa huduma kwa wananchi, hasa katika ripoti za uvunjaji wa sheria za nchi na ukiukaji wa haki za kibinadamu. Kuna sifa za lugha inayotumiwa katika harakati za utoaji huduma kwa wananchi kituoni. Na hizi ni pamoja na: kwanza, askari hutumia lugha ya udadisi au kupeleleza, kuuliza maswali ili kupata ukweli wa yaliyotokea. Nitakupa mfano: gari lililohusika katika ajali liko wapi? Nani alikuwa anaendesha gari wakati huo? Pili, lugha yenye ukali au kuamrisha na yenye vitisho hudhihirika hasa upande wa polisi wakitaka habari za kweli kutoka kwa mshukiwa sugu. Ukikosa kusema iliyo mali ya wizi utawekwa kizuizini. Tatu, kuna matumizi ya msamiati maalum unaohusiana na shughuli zinazoendeshwa kwenye kituo cha polisi. Na mfano wa misamiati hii ni kama afande, koplo, kutiwa ndani, kuwekwa kizuizini. Nne, misimu hutumiwa ili kudumisha siri na kuwatenga wengi. Kwa mfano, utasikia polisi wakisema mguu wa kuku kwa maana ya bastola, au nipe chai badala ya kusema nipe ungo, ili kuwatenga baadhi ya watu. Na tano, msamiati maalum unaofungamana na sheria hutumiwa kwa wingi. Kwa mfano, mshukiwa, kuvunja sheria na mahabusu. Sita, lugha ya heshima hutumiwa hasa pale raia wanazungumza na maofisa wa polisi. Hivyo hapa zingatia vyeo vya maafisa, na iwapo hawafahamu vyeo vyao kusema tu afande. Saba, ili kujieleza kikamilifu, lugha ya kituo cha polisi huchanganya ndimi. Utapata maneno ya Kiingereza yakiongezewa na kutumika hapa na pale. Maneno kama vile suspect, informer. Nitakupa mfano wa sentensi: afande, umwandikia statement. Na mwisho, kanuni za kisarufi hazizingatiwi wakati mwingine kwa sababu watu wa viwango tofauti huhudumiwa katika kituo cha polisi. Hasa kwa maana raia wengi hawafahamu lugha au matumizi ya lugha kikamilifu. Utaona wakitumia sentensi kama ile mtu imeniibia pesa, tembea na miguu yako hadi kizuizini. Tafadhali niandikie maoni pale chini kuhusu kile unataka nishughulikie. Shukran sana kwa kusubscribe, kwa kunisikiliza.